Kawaida imegharimu mkono wa Bwana. Wengi walitamani hata kuwa uhai asubuhi ya leo na hawakufika, lakini Bwana amekupa neema, Bwana amekupa msaada. Muinulie tu Bwana mikono, mwambie Bwana asante, niko na jambo la kukushukuru kwa vile Bwana umenilinda, umenisaidia, umeniongoza, umenipa kibali, umenipa msaada. Mwaka unakuja kuisha na nimeona wema wako. Mwaka unakuja kuisha, nimeona rehema zako. Mwaka unakuja kuisha, naona ushindi wako. Ndio maana ninakuinulia mikono, ninakuabudu Bwana, ninakuinua, ninajiunga na maserufi na makerubi wazee 24, Bwana wa majeshi. Inasema unaweza, inasema unastahili, inasema wewe ni mwaminifu. Somebody talk to God. Appreciate God wherever you are. He is the Lord Almighty God. We worship you, we worship you, we worship you. Adonai, we worship you. King of glory, we worship you. Jehovah Nissi, we worship you, we worship you. Sheketele bashendelele, andere boshendelele, elelele makoseketele, ola mashendere boshalelele, ola makotele bosandelele, yelele makoseketele boshendelele, ola mashandele bozakatala bayendelele. Oh, I worship you. I worship you, Lord. I worship you, Lord. I welcome your presence. I welcome your anointing. I welcome your power. You are the Lord Almighty God. I surrender to you. Holy Spirit of God, I welcome you. Holy Spirit of God. Ele papo zeketele boshenderere. Iriri mazaka yandele boshende. Ula mazoko yandarabaketere boshenderere. Nikikumbuka ulikonitoa nainua mikono, Baba wa rehema.
Nikikumbuka uliponitoa, inua mikono, Baba wa rehema.
Oh, nikikumbuka ulikonitoa nainua mikono, nasema asante.
Nikikumbuka uliponitoa, nainua mikono, nasema asante.
Eh, oh, oh. Oh, nikikumbuka ulikonitoa ninainua mikono, Baba wa rehema.
Nikikumbuka uliponitoa, nainua mikono, nasema asante.
Eh, oh. Oh, nikikumbuka ulikonitoa nainua mikono, nasema asante.
Nikikumbuka uliponitoa, nainua mikono, nasema asante.
Oh, nikikumbuka ulikonitoa nainua mikono, Baba wa rehema.
Nikikumbuka uliponitoa, nainua mikono, nasema asante.
Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, nikikumbuka ulikonitoa nainua mikono, nasema asante.
Nikikumbuka uliponitoa, nainua mikono, nasema asante.
Eh, nasema asante.
Sema asante.
Oh, nasema asante.
Sema asante.
Oh, nasema asante.
Nasema asante.
Oh, nasema asante.
Sema asante.
Oh, nasema asante.
Sema asante.
Oh, nasema asante.
Sema asante.
Hebu tu inua mikono yako, mwambie Bwana asante. Umbali huu ambao tumefika ni wewe. Miaka hiyo tumekuona Bwana, kule tumetoka ni mbali. Kama sio wewe ulikuwa upande wetu, Israeli na aseme Mungu wa majeshi, maadui zetu angetutafuna, lakini Bwana wa rehema umekuwa upande wetu, umetulinda, umetuhifadhi, umetusaidia, umetuepukanisha na mitego na mikasa yule mwovu ibilisi, umetukomboa, umetuponya, umetufungua, umetubariki. Zaidi ya yote umetupa wokovu, umetupa vipawa na karama, umetupa neema na ushindi. Bwana, tutasema nini mbele zako? Tutakuinulia mikono tuseme unaweza, unaweza Baba yetu, unaweza, mwaminifu ni wewe. Tutapeperusha mikono yetu Bwana, tukuambie ni wewe unaweza, ni wewe unaweza, ni wewe unaweza, ni wewe unaweza. Oh yes Lord, we worship you, we glorify your name, we welcome your power and we welcome your glory. Come and reign, come and take control. You are the Lord Almighty God. We worship you. We worship you.
In other tongues, speak in other tongues. Oh, Bwana, twakuabudu, utawale, tawala.
Tawala
Inua tu mikono yako tu, mwabudu Bwana.
Roho wa Bwana
Wacha Roho wa Bwana atawale, wacha atawale leo.
na kualika utawale.
Wacha atawale, wacha wingu la Bwana lishuke. Utawala, Roho wa Bwana, twakualika utawale, tawala
Hallelujah. Oh, tawala Roho wa Bwana
tawala. Olabashekete shalaba lepo zakatalabayandiriri.
na kualika utawale,
O tawala, tawala, lepapapa zakatalaba lepora pianda makataliba bozakata rapri pakatalaba eleba shakata
tawala Roho kualika, tawale,
eleba bozeketelebo yande olalala makatala bala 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 olalala maketele bayande lelelelele olelele makozakata la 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 olele makozeketele bayanda la bala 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 ba ola bashenderererererere ola bala bala bashendere makozeketeleba.
tawala Roho wa Bwana na kualika utawale, tawala na kualika
Hey, yes Lord.
utawale,
Ola bashanda la baba zakata la bayandererere olele makozekata la bashendererere olele makozeketelebo shendererere.
tawala na kualika
Mbingu za Bwana zinafunguka, zinafunguka. Mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka.
tawala
Yes Lord, yes Lord, yes, yes Lord.
Bwana na kualika utawale,
Shalabalabalabalabalaba. Yeah. Yes my Father. Yeah.
tawala Roho wa Bwana twakualika
Nira zinavunjika, nira zinavunjika. Mashetani yanashikwa mateka. Laana zinavunjika.
tawala
Mashtaka yako inaondolewa.
wa Bwana
Wingu nzito inaondoka. Ataki inaondoka.
kualika
Yes Lord. Wingu la Bwana linashuka, wingu linashuka. Wingu linatukalia.
tawala
Rehema na wema wa Bwana.
Roho wa Bwana
Mbingu zinafunguka. Yes.
na kualika utawale,
Yelelelelelele. Somebody pray in other tongues. Somebody pray. Lepo popo shakala bala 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 ba shendelelele. Wala bala ba sheketele bo shandarara.
na kualika utawala
Repo salabakata. Masaa ya kupenya ndio hiyo mama. Hiyo ni masaa ya kupenya mzee. Ni masaa ya kupenya kijana. Mbingu zako zinafunguka.
wa Bwana
Re palapaza katayanda.
na kualika utawale, tawala Roho wa Bwana
Thank you Holy Ghost. Yeah.
na kualika utawale.
Wewe ni Mungu tena ni Baba. Leo hii ninasema wewe ni Baba. Hey.
Wewe ni Baba
Elabasakala baba babosakata.
nani?
Re palapia na makatendereka.
Hivi
Leposekete yenderere.
ninajua wewe ni Baba.
Wewe ni Mungu, kwangu ni Baba. Hivi leo ninakiri wewe ni Baba. Shekere babusa.
Pianda.
Wewe ni Mungu.
Repauzi katalima erika palapia na maseka.
Hivi leo ninajua wewe ni Baba.
Kuna watu watatu mbingu zao zimewachiliwa. Kuna watu watatu mbingu zao zimefunguka. Kuna watu watatu mbingu zao zimefunguka. Kuna watu watatu wanatembelewa na Mungu. Kuna watu ambao mbingu zao zimefunguka. Nguvu ya Bwana inakuja kwako. Ndio hiyo inakuja, ndio hiyo inakuja, ndio hiyo inakuja. Watu watatu mbingu zao zinafunguka, ndio hizo. Wacha zifunguke, wacha zifunguke. Kung'ang'ana imefika mwisho, kung'ang'ana imefika mwisho, kung'ang'ana imefika mwisho. Chukua neema, chukua neema, chukua. Yes. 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 Ya Bwana inakuja kwako. Power ya Bwana, power, neema ndio hiyo. Neema ndio hiyo. Neema ndio hiyo. Kung'ang'ana imefika mwisho. Oh my God, umebanwa kila wakati, umebanwa kila mahali, lakini saa hii mkono wa Bwana uko juu yako. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea. Pokea neema. Shalabalabalaba. Rekozakatalibabosha kata. Indarabasha kalabia na mazaka. Wewe ambao unang'ang'ana kuomba, maombi yako inawachiliwa, ndio hiyo, ndio hiyo inawachiliwa, ndio hiyo inawachiliwa, ndio hiyo maombi yako, mama, maombi yako, kijana, mzee, ndio hiyo maombi inawachiliwa. Ndio hiyo, ndio hiyo maombi, wacha iwachiliwe, achiliwa. Achilia maombi yake. Achilia maombi, achilia.
No.
Achilia maombi yake. Achilia maombi yake. Achilia maombi.
Rebalala bosaya.
Shalabalabalabalabalaba.
Ela dosa da lola la do.
Yeah, my God.
Ela la dosa verelele.
Wewe ambao ulilala usiku ukilia, ulilala usiku ukilia, ulilala usiku ukilia, Bwana ananiambia nikuambie asubuhi yako ni saa hii, unapanguzwa machozi na hiyo tatizo ilikuwa inakufanya ulie, ndio hiyo inaondoka, inaondoka, inaondoka. Wacha iondoke, wacha iondoke, iondoke, iondoke.
No iwe.
Inua mikono yako, mwambie Bwana, ninatamani neema mpya.
Inata.
Ninatamani neema mpya. Ninatamani neema mpya. Ninatamani neema mpya. Ninatamani neema mpya. Oh my Father, my Father, neema Mungu ambayo umenipatia ninaiwachilia kwa mtu saa hii. Mafuta ambayo umenipatia ninaiwachilia kwa mtu saa hii. Upenyo Bwana umenipatia, ndio hiyo inakuja. Kamata, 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 kamata. Yes.
No iwe.
Shalabalabalaba. Yeah. Saidia wale wako chini wainue, wainue. Kila mtu ako chini muinue, msaidie kuinuka.
Inaba.
Inua mikono yako, mwambie Bwana, ninatamani testi mpya ya maisha.
Ila.
Testi mpya. Testi mpya kwa huduma yangu. Testi mpya kwa kipawa changu. Testi mpya. Testi mpya. Hey, saidia wainuke. Saidia wote wainuke, washike mkono wainuke.
Yes, no.
Alafu inue mikono mahali ulipo, umwambie Bwana, ninatamani ladha mpya ya maisha. Chumvi yangu iliisha ladha, ninatamani ladha mpya.
Kila muthenya.
Yaona Gaitaku nenebwa. Yes Lord.
Ne nenebwa dia
Nenebwa. Yaona Gaita nenebwa motangei
ne
nenebwa Yesu.
ne
Mwinulie mikono tu peke yake tu, anastahili. Yes Lord.
diaona ngaita
Nenebwa Musumbe.
ne
Nenebwa
Nenevwa ndiaona
Oh, ona ai nenebwa motangei
Ngai. Ne
nenebwa Yesu
nenevwa
ninaona tonge.
ndiaona Ngai taku.
Inua mikono yako mwambie Bwana Yesu, barikiwa, barikiwa Mungu wa majeshi, barikiwa kutoka ndani ya moyo wangu ninasema barikiwa Mungu wa majeshi, inuliwa Mungu wa majeshi, heshimika, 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 heshimika mchana wa leo. Ninajua siku ya leo kuna kitu kinakwenda kutendeka katika maisha yangu, lakini kabla haijatendeka ninakuinulia mikono, ninasema heshimika, ninasema barikiwa, ninasema hakuna kama wewe, Alpha na Omega ni wewe. Oh my God, we worship you. Baba, tunasema ni asante kwa neema na msaada wako katika hii madhabahu. Asante kwa wengi wanajiunga nasi kupitia kwa redio, kwa social media, kwa Facebook, kwa YouTube. Wengine wako nje ya kanisa, wengine wanatupata hapa ndani, wengine watatupata baadaye. Naomba mkono wako usio wa kawaida ukanguze mtu siku ya leo, ukabadilishe historia ya maisha ya mtu, ukaponye mtu, ukakomboe mtu. Neema yako ikasukume mtu imutupe kwa baraka siku ya leo. Neema yako ikasukume mtu imuondoe kwa laana, imuweke kwa uwezo usio wa kawaida. Ninalaani kazi ya mashetani, ninamkanya shetani, maanjendi wake wote. Oh my God, maanjendi wa kuzimu, mandevil worshiper, Illuminati, nguvu za giza, wachawi, warogi, washirikina walionena kinyume na ibada hii. Nimepindua midomo yenu na nimewanasa nyinyi wote kila mahali mulipo. Ninafungua mateka na waweka huru. Natangaza wakati huu ni wakati wa watu wa Mungu kupokea neema, kuinuliwa, kupokea ushindi. Kila mmoja atasikia sauti hii, maisha yake inaenda kubadilika, mbingu zake zinaenda kufunguka, anaenda kumuona Mungu wa majeshi, familia yake inaenda kuinuliwa, huduma yake inaenda kupokea neema mpya katika jina la Yesu. We bless you and we honor your name. In Jesus' mighty name we pray and we believe.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nisaidie kukaribisha wapendwa wetu katika redio na katika social media kwa makofi mazuri.
Hallelujah.
Oh, hiyo makofi si mazuri sana leo.
Hallelujah.
Hata wale wametutembelea mara yao ya kwanza, nisaidie kuappreciate kwa makofi mazuri.
Hallelujah.
Na wewe jiappreciate kwa makofi mazuri pia.
Hallelujah.
Alafu mpatie Yesu sadaka nzuri.
Hallelujah.
Alafu uketi chini na Mungu akubariki. Na unapokaa chini na useme amina zaidi ya jirani yako, Mungu akubariki marandufu in Jesus name.
Amen. Amen. Amen.
Glory to God.
Amen.
Jana tulianza ujumbe ambao niliuita Arresting Spirit of Death, na nikaelezea mambo mengi sana kuhusu roho ya kifo, na tukawa na deliverance nyingi na prophetic nyingi jana, na Mungu akathibitisha kabisa kupitia wale watu, especially watu wageni ambao walikuwa ni mara yao ya kwanza kuja hapa, na wengi ambao walikuwa wameandamwa na roho ya kifo. Na hata kama haukuwa ibada ya jana, ninatangaza roho ya kifo haitakuona, haitaona biashara yako, haitaona watoto wako. Nasema wanafunzi wa shule, roho ya kifo haitawarudisha nyuma. Wamama walio hapa, roho ya kifo haitaandama maisha yenu. Kisema amina, wazee, neema hiyo iwaangukie. Pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Hallelujah.
Na kwa dakika za kuhesabu nataka niongee mwenzake wa hiyo roho, anaitwa roho ya mauti, ama kwa Kiingereza exposing graveyard spirits, kufichua maroho za makaburi. Amen. Roho ya kifo huwa inaandamana na roho ya mauti. Glory to God. Kuna uwezekano mtu atakiwe na roho ya kifo, lakini roho ya kifo ikikaa sana huwa inaalika roho ya makaburi.
Aha.
Na roho ya makaburi ni roho ambayo huwa inatumwa kwa watu. Unfortunately, Wakristo wengi mambo kama haya hawajawahi sikia na hata hawajui kama yako. Amen.
Amen.
Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba message ambayo huwa tunakuhubiria hapa,
Aha.
Aha.
Utazibeba na ukahubiria watu wengine.
Amen.
Nasema wewe utakuwa channel cha kubeba anointing.
Amen.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Susan M. Chalo sema haleluya.
Hallelujah.
Shedi sema haleluya. Wale wako online sema haleluya.
Hallelujah.
Wale wako kwa redio semeni haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Kuna maroho inaandama watu inaitangwa maroho ya makaburi. Kuna uchawi wa makaburini. Tumoja aseme amina.
Amina.
Na jana tulikuwa na mtu mmoja aliongea kitu very important, ni vile hatukuendelea sana kukinena, lakini alisema ya kwamba kuna mtu kwao nyumbani alikufa hivi juzi, na sasa akilala aliona yule mtu amekuja akiwa amekasirika na anazunguka nyumba yake. Hiyo ndio inaitangwa maroho ya makaburi.
Aha.
Amen.
Amen.
Mchawi anaenda anaongea na makaburi na anainua ile roho iliwa wale watu, anaituma kwa wale wanaishi.
Aha.
Ukiandamwa na roho ya makaburi huwa inapenda kukurudisha kwa makaburi. Leo hii unaenda kukombolewa.
Hallelujah.
Na sio lazima ukufe kifo cha kawaida. Hiyo roho ya makaburi inaweza kutatiza vitu vyako. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Tulifanya deliverance hapa Sunday, na ndio unaona maujumbe ya hapa huwa inaongozwa na ile kazi Mungu anafanya hapa.
Aha.
Amen.
Amen.
Tulipokuwa tunakomboa sisa moja alikuwa hapa, yale maroho yakasema ule mtu alimfunga, alichukua pesa ya yule sister akaenda kwa kaburi ya brother yake aliyekuwa amekufa akaiweka hapo, na ndiyo pesa ya yule sister ikaisha, kazi ikaisha, maisha ikaharibika. Ninakuombea siku ya leo, aliyetembelea makaburini ndio akunase.
Aha. Aha.
Leo umetembelea katika madhabahu ya Kings Love ndio tumunase.
Amen.
Nasema aliyekupeleka makaburini, akapeleka picha zako akaenda kuzinenea nje ya makaburi, akapeleka certificate zako za shule akaenda kuzinenea nje ya makaburi, ukamkopesha pesa akaenda kuzinenea nje ya makaburi, akachukua mchanga wa makaburi akamix na nguo zako.
Aha. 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 Aha.
Huyo ndio mchawi tunamuandress siku ya leo. Na hiyo kaburi ambao walikuwa wamekuchimbia, wao ndio wataingia.
Amen. Aha. Amen.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kuna scripture moja huwa inasema ya kwamba shimo ambao wamechimba tuingie, wao ndio wataingia.
Aha.
Hiyo scripture in short huwa inamaanisha ya kwamba kuna watu kazi yao ni kuchimbia wengine makaburi.
Aha.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
In actual sense, kuna anga inaitangwa anga ya makaburi. Sio ile unaiona physically, lakini ni roho fulani. Na ile roho fulani inaweza ikatumwa kwa mtu.
Aha.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Anga ya makaburi. Mtu anaweza kutembea na anga ya kifo ama anga ya makaburi.
Aha.
Leo hii nimekuja kuwakisha makaburi moto.
Amen.
Moto.
Moto.
Mahali wameandaa kuzika destiny yako.
Aha.
Destiny yako haizikiki leo.
Amen.
Kama unaamini useme haleluya.
Hallelujah.
Na ningependa nianzie mahali niliachia jana katika kitabu cha Revelation chapter 6 verse 7 to 8, ambao tuliona maandiko ikisema ya kwamba na nikaona farasi, na mpanda farasi aliyekuwa juu ya ile farasi alikuwa ni kifo na pia mauti. Glory to God.
Amen.
Alikuwa ni kifo na kuzimu. Kuzimu ndio inaitwa grave. Kuzimu ndio inaitwa cemetery. Kuzimu ndio inaitwa tombs. You understand what I'm talking about?
Yes.
Hebu tusomee ndio tuende vizuri.
Kisha nikamwona mwana kondoo anavunja muhuri mojawapo wa ile mihuri saba.
Aha. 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 Endelea.
Kasikia mmoja wa wale viumbe hai wane akisema kwa sauti kama ya gurumo, "Njoo."
Aha. Aha. Aha.
Mimi nikatazama, na kumbe palikuwa na farasi mmoja mweupe hapo, na mpanda farasi wake alikuwa mweupe,
Aha. Aha. Endelea. Aha. Aha.
na mpanda farasi wake alikuwa upinde, akapewa na taji.
Aha. We umesoma wapi? Unasoma wapi? Revelation chapter 6 verse 7 to 8.
Kisha
Sema roho ya kifo na roho ya mauti.
roho ya kifo na roho ya mauti.
Leo mtaniwachilia.
Leo utaniwache.
Ah, soma tusikie sasa.
Kisha mwanakondoo akavunja muhuri wa nne.
Aha. Aha.
Nikamsikia kiumbe hai wa nne akisema, njoo.
Aha. Aha. Aha.
Nami nikatazama, na kumbe alikuwapo farasi mmoja hapo, rangi yake kijivu, na jina la mpanda farasi wake ilikuwa Kifo, na kuzimu alimfuata nyuma.
Aha. Aha. Yes. Aha. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiangalia Kiingereza inasema grave, the spirit of death and spirit of grave. Akasema farasi niliyemuona alikuwa amepandwa na roho mbili, na roho ya kwanza ilikuwa ni kifo, na roho ya pili alikuwa ni mauti ama ni makaburi. Tumoja aseme amina. Hizi ni vitu vinaweza kwenda kama watu. Kifo na makaburi ni vitu vinaweza enda kama vile watu wanatembea. Am I talking to somebody?
Yes.
Nataka unisikize vizuri. Jana nilisema kitu very important na ninaomba unipate vizuri tena. Hakuna ugonjwa unaweza ua mtu. Hakuna maradhi inaweza ua mtu. Hakuna accident inaweza ua mtu. Amen. Kile kinafanya mtu akufe ni hizo roho mbili.
Amen.
Roho ya kwanza ni roho ya kifo, na roho ya pili ni roho ya makaburi. Mtu hata akagonjeka namna gani na hana roho ya kifo na hana roho ya mauti, hawezi akafa. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana kuna mtu amegonjeka yale magonjwa uligonjeka na akakufa, na wewe haukukufa.
Aha.
Amen. Are you understanding what I'm talking about?
Amen. Yes.
Kuna mtu alipata ile accident tu ulipata na akaondoka, na wewe hukuondoka. Maana kile kinaua mtu si ugonjwa, ni roho inaitwa roho ya kifo na roho ya makaburi.
Aha.
Lakini roho ya kifo na roho ya makaburi haziwezi zikaua peke yao, huwa zinakuja kuthrive, zinatake advantage.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Inua mikono yako, sema roho ya kifo na mauti,
Roho ya kifo na mauti, saa hii achilia maisha yangu, achilia nyumba yangu, achilia anga yangu.
saa hii achilia maisha yangu, achilia nyumba yangu, achilia anga yangu, in the name of. Kwa hivyo roho ya kifo na roho ya makaburi ikiisha andama mtu, yule mtu vitu vyake vinaanza kuuawa.
Jesus.
Amen.
Amen.
Na ndio lazima wale watu watakuwa na neema ya healing wakuwe very careful. Wale watu watakuwa na kipawa cha kuponya mtu, lazima ukuwe very very careful. Kuna watu hawastahili kuombewa uponyaji hata kama atakwambia ni mgonjwa. Kile kinastahili kuondolewa ni roho ya kifo.
Aha.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Na ndio mara nyingi sana huwa unaona tunaombea watu hapa, tunakemea madhabahu ya kifo inatoka, ikimaliza kutoka anasema amepona. Glory to God.
Amen.
Inua mikono yako sema Bwana Yesu nipatie knowledge, nipatie wisdom, nipatie understanding.
Bwana Yesu nipatie knowledge, nipatie wisdom, nipatie understanding.
Sema roho ya makaburi toka uende, in the name of Jesus.
Roho ya makaburi toka uende, in the name of Jesus.
Wala watu wako hapa, kwa sababu wengi wako hapa ni Wakamba, na kama si Wakamba ni Waafrika ama Wakenya. Na maybe in one way or the other kuna sababu ilifanya ukaenda kwa mganga ama mganga akakuja kwenu. Kuna ile sometimes unaonanga mganga akija kutibu mtu anaelekezwa kwa makaburi ya ile familia. Amen.
Amen.
Kwa nini anaelekezwa kwa yale makaburi kama hiyo familia iko na makaburi? Huwa anaenda kuinua roho ya makaburi. Glory to God. I say glory to God.
Amen. Amen.
I say glory to God.
Amen.
Inua mkono wako mmoja, sema my Father, my God.
My Father, my God,
Spirit of graveyard, loose me and die in the name of Jesus.
spirit of graveyard, loose me and die in the name of Jesus.
Unaweza kuwa hujui kaburi ni nini? Let me help you. What is grave? Grave is a place of destruction. Tumoja aseme amina.
Amina.
Kaburi ni mahali pa uharibifu. Wakikutumia roho ya makaburi, wamekutumia roho ya uharibifu. Glory to God.
Amen.
Wakichota mchanga wa compound yako ama kwa biashara yako na waenda wakaweke kwa kaburi ya mtu, wameunganisha biashara yako na destruction. Glory to God.
Amen.
Maana kile huwa kinaingia kwa kaburi ni kuharibiwa, huwa kinaharibiwa. Leo hii chochote walipeleka kwa kaburi tunaenda kukiondoa katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Number 2, grave is a place of darkness. Wanapounganisha wewe na maroho ya makaburi, wamekuunganisha na roho ya darkness. Na ndio maana unaonanga watu sometimes they are gloomy. They are not even in hata kukawa na sherehe namna gani, they are not celebrating. They are very gloomy. Even sijui kama umeingia kwa kafamilia, unaingia kwa kaboma kamutu, unaona giza. Amen.
Unasema hawa watu wako kwa giza sana. Even though hujaona ile giza ya usiku, lakini through a revelation. Because uliniambia juzi, you are a woman of revelation. You are a man of revelation.
Amen. Amen.
Leo hii giza inakuachilia.
Hallelujah.
Nasema giza inakuachilia.
Amen.
Unaweza ukaingia kwa biashara ya mtu tu, ukiwa hapo unasikia giza. Amen. Na si ati hakuna mataa, kuna mataa, lakini unaona hujui kwa nini una sense hivyo.
Amen.
Amen. Hata unaweza kutana na mtu unasikia darkness.
Amen.
Anakuanga ameconnectiwa na roho inaitwa roho za makaburi.
Aha.
Leo hii katika jina la Yesu, roho ya makaburi nao kuandama, tunaichoma na moto.
Aha. Aha. Amen.
Hebu itumie moto mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Fire. Fire.
In the name of Number 3, grave is a place of witchcraft.
Fire. Jesus.
Kuna wachawi wana specialize na makaburi. Glory to God.
Amen.
Wao hawawezi kufanyia uchawi mahali pengine, wanafanyia kwa makaburi. Hao ni wale wachawi wakimaliza kuua mtu, wana uwezo wa kumuita akiwa amezikwa, anainuka tena, wanamkata kichwa, wanamkata kucha, wanamnyoa, wanakata sehemu ya siri. Na usifikiri ati ni stereotype, ni vitu vya ukweli na vinatendeka. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Nasema mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Enda Western, kule Western, mtu akizikwa, kwanza kuna ajili yangu ma watchman wa kuzunguka ile, kuchunga ile kaburi. Amen. Yes, yes.
Amen.
Tusaidie microphone tafadhali. Good. Aha.
Bwana asifiwe. I have lived in Western na nimesikia nimeguzwa. Nilienda kwa matanga moja, mzee wa mboma akizikwa, hata akitolewa Nairobi, sanduku yake haikai kama ile yetu, anazikwa akikaa chini namna hii. Anakaa namna hii akizikwa. Na mpaka aombewe, mpaka hii mkono inuke. Asipo amusha mkono namna hii, akiwa amekufa, ameketi kwa sanduku yao imeketi, anazika akiwa ameketi namna hii. Na hata akaombewa mpaka mkono ikainu, kumaanisha ile familia ibaki salama, wabaki na baraka za Mungu. So huko ni noma, sio kama hapa kwetu. Ukienda huko utaona giza. Akaombewa mpaka akaamuka, akaweka mkono namna hii. Iko namna hiyo Western.
Sasa niendelee nisiendelee?
Yeah.
Niendelee nisiendelee?
Endelea.
Aya. Haleluya. Unasikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Na huwa wanaajiri mtu anachunga zile makaburi, maana kuna watu wachawi wanajulikana na wananenanga na makaburi na watu walio kwa makaburi, na wanaweza wakainua yule mtu.
Amen.
Umesikia wanamuombeanga akiwa amekufa, anainua mkono. Inaitwa maroho ya nini? Leo hii tunaondoa maroho za makaburi.
Aha.
Nasema wachawi ambao wanafanya uchawi na roho za makaburi, tunawakamata siku ya leo.
Aha. Aha. Amen.
Aliyeenda kutaja jina yako kwa kaburi, aliyepeleka ndoa yako kwa kaburi, mchawi wa makaburini, tunaenda kumchomoa.
Aha. Aha. Aha.
Kama unaamini sema fire.
Achomolewe. Fire.
Hallelujah.
Amen.
Exactly. Exactly. Kuna na ni uchawi. Grave is a place of witchcraft. Ndio maana wewe ukiona kaburi unasikianga unaogopa, kuna mtu anapendanga kufanyia uchawi hapo. Na nitakuonyesha mpaka kwa Biblia. Na leo hii lazima tuweke vita, vita kali sana. Ndio mtu yeyote atakupeleka kwa makaburi aingie mwenyewe.
Amen. Amen.
Amina kidogo sana leo.
Amen.
Nasema mtu yeyote atachukua vitabu vyenu apeleke kwa makaburi, na uchawi wa makaburi umkamate.
Aha. Aha. Amen.
Ukisema fire, hiyo neema ikuangukia.
Fire.
In the name of Sikia namba 4.
Jesus.
Grave is a place of bondage with the spirit of death. Kaburini ni mahali pa kifungo na kufunganishwa na maroho ya wafu. Kwa hivyo watu wakitaka tukimwombea hapa na hizo roho zikasema mimi ni roho ya kifo, alifanyiwa ile madhabahu kwa makaburi.
Aha.
Wanapokupeleka pale wakitaka kitu yeyote iuawe, ikufe. Amen.
Amen.
Wakitaka huduma ya mtu ikufe, wanaenda kuongea kwa madhabahu ya makaburi. Maana ile roho itapatiwa kazi, itainuka.
Aha.
Leo hii aliyekupeleka makaburini tunamfichua leo.
Aha.
Amen.
In the name of Niliombea kabradha kamoja kitambo sana.
Jesus.
Kalikuwa kanatembea na kasanduku kamaiti, kasanduku kadogo anatoshana hivi, kakiwa kwa mfuko. Kakikuangalia kanasema kamekuzika kwa kale kasanduku. Maisha inaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeombea watu wengi sana ambao wengine wanakiri wanasema ya kwamba sisi huwa tunazika, tukiona picha ya mtu tunachukua, tunaipeleka, tunaifanyia matanga, tunaifanyia maombolezi, tunalia. Amen. Mchawi anaenda mahali, wewe uko wai, huna habari. Wanaenda wanakutana wanne watano, wanalia. Wanalia, wanalia, wanaomboleza wewe na wewe unaishi. Wanaomboleza biashara yako. Wanaomboleza. Na ndio maana Wakamba walikuwa na ile tabia, wakisikia maumbwa yanalialia, wanaipiga mawe. Haleluya. Maana walikuwa wana connect, ni vile hawako wanajua yale maumbwa ni wachawi. Amen. Inua mkono mmoja, sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Pe mwile ngite sia. Uke uondo sia iya uke uo amena kindu kiu. Am I talking to somebody here?
Yes.
Uke uondo sia iya uke kima makite yasu kima imadhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni wachawi wanaomboleza. Wanaweza kuwa wanakuombolezea biashara yako. Maana wanajua baada ya maombolezi kile kinafuata ni mazishi. Am I talking to somebody?
Yes.
Nilikuambia juzi huwezi elewa Mungu kabla hujaelewa vile shetani anafanya kazi.
Aha.
Maana Mungu anakupatia nguvu za kupambana na shetani.
Aha.
Mungu hapambanangi na shetani.
Aha.
Mungu anawekanga nguvu zake juu yako ndio upambane na shetani.
Aha.
Na huwezi kupambana na kile haujui.
Amen. Aha.
Aliyekufanyia maombolezi tunazika yeye leo.
Aha. Amen.
Nasema ukikanyanga kanyanga chini tunamuzika leo.
Aha.
In the name of, pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus. Hallelujah.
Kwa hivyo wanaweza wakakufanyia maombolezi siku 7. Wanakutana mahali wanakuomboleza. Wanaimba nyimbo za huzuni na kulia. Na kumbe ni wewe wanakutafuta. Ama wanaweza kuwa si physically, lakini kuna kitu chako wanataka kuua. Na ndio maana sometimes unaweza kuja unaombea kitu, unaombea kitu, na vile unaombea ndio kinaendelea kuharibika. Unaombea mtoto, unaombea mtoto, vile unamwombea ndio kunaendelea kuharibika. Unaombea ndoa, vile unaiombea, unaiombea ndio inaendelea kuleta shida. Unaombea huduma, vile unaiombea na kufunga na kuitolea dhabihu ndio inaendelea kusambaratika.
Aha.
Maana kile unamekosa ni kitu inaitwa revelation.
Aha.
Leo hii ninaachilia revelation kwako.
I receive.
Nasema roho ya makaburi tunaikamata.
Aha.
Sema fire. Pigia Yesu makofi mazuri.
Fire. Hallelujah.
Grave is a place of tormentation, ama tormenting. Is a place whereby tormenting spirits huwa zinakuingia. Makaburini ni mahali ambao kuna kuanga na roho ya kutorment, roho ya kuafflict. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Wacha nikupatie kutorment, nikupatie example ya kutorment. Unaweza umwa na kichwa, ni mfano, haleluya.
Amen.
Unaweza umwa na kichwa iwe ni kichwa ya kawaida, lakini kuna kichwa ingine unaweza umwa na hiyo kichwa inakuwa ni kutorment. Amen.
Amen.
Inakusumbua, inakutatiza, inakuuma mpaka machozi inatoka. Hiyo sio kichwa, hiyo inaitangwa tormenting spirit.
Aha.
Glory to God. Unauma mpaka mishipa inainuka.
Amen.
Amen. Hiyo inaitwa tormenting.
Amen.
Unaweza kuwa mgonjwa lakini kuna ugonjwa ingine ni tormenting.
Aha.
Mpaka unaweza hata tamani kukufa. Unatormentiwa mpaka unaona hakuna haja ya kuishi. Sasa kaburi ni mahali pa hiyo maroho.
Aha.
Kwa hivyo wale watu ambao wanajikutanga kwa magonjwa ambao ni tormenting. Unakunywa dawa na haitulii hiyo kitu. Ati na inakuja kwenda peke yake ukiwa hujakunywa dawa. Na ulikunywa dawa na haikuenda. Ukadungwa shindano haikuenda. Ukakaa tu siku moja ikaenda peke yake. Unaambiwa ya kwamba hiyo sio ugonjwa, ni roho ya makaburi inakutorment.
Aha.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Maana makaburi huwa inapenda kukutorment bila sauti yako, bila wewe ku raise opposition. Ndio maana wala watu wako kwa kaburi hata wakafanyiwa nini hawezi kuongea kitu. Kwa hivyo huwa inapenda kukufanyia kitu ya aina hiyo.
Aha.
Na ninahisi ya kwamba kuna watu zaidi ya 10 hapa huwa wako na roho ya kuwatorment.
Aha. Aha.
Siku ya leo unakombolewa.
Aha.
Amen.
Nasema unakombolewa.
Amen.
Ukipiga piga makofi, kamata neema.
I receive.
In the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Na namba ya mwisho, grave is a place of denial and delay. Denial and delay ni mahali pa kukatazwa vitu na kucheleweshwa vitu. Ukiona maisha yako unakaa ni kama kila kitu kwako ina delay. Everything is delay. Mtu anakuahidi kitu anachelewa kukufanyia. It means grave spirits, they are following you.
Aha.
Na leo tunakukomboa.
Amen.
Nasema uchawi wa makaburi leo ndio tunaondoa.
Amen.
Ni vile sielewi naongea na nani hapa.
Na mimi hapa.
Lakini utaangalia kutoka leo hii.
Aha.
Roho ya makaburi ikitoka kwa nyumba yako, utaona vile utafanikiwa.
Aha. Aha.
Nasema utaona vile utaendelea.
Amen.
Hiyo roho mumeza baraka ikikuachilia, utaona 2022 vile itakuwa nzuri kwako.
Aha. Aha. Amen.
Na nilitoa unabii na nitarudia tena.
Aha.
Kwa watu zaidi ya 7 wanaonipata hapa, na zaidi watu wengine 25 wananipata kwa mitandao.
Aha. Aha.
Na kwa redio.
Aha.
Ya kwamba hii ndio Christmas yako ya mwisho.
Aha.
Kukula ukiwa hauna gari.
Amen.
Hii ndio Christmas yako ya mwisho.
Aha.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Hii ndio Christmas yako ya mwisho.
Aha.
Kukula ukiwa hujawahi pata milioni.
Amen.
In other words, hii Christmas tunaenda, umepatiwa ruhusa ya kuambia umaskini bye bye.
Aha. Aha.
Bye bye.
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 Kama unabii ni wako, kamata unabii.
Nakamata unabii.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody here?
Yes.
Sikia vile Biblia inasema kitabu kile cha Psalms 49 verse 15. Leo tuko na maombi lazima tuyaombe makali sana. Na unajua nilikuambia maujumbe yao tunakuletea Disemba yote, tunakuletea maujumbe ambao tuna handle your past na tuna handle your future. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Sio tu kukemea zitoke, lakini pia tunaweka statement ulimwengu wa kiroho.
Aha.
Ya kwamba miaka na mikaka inayokuja, hiyo roho haitawahi rudi kwetu tena.
Aha. Amen.
Nasema haitawahi kutuona tena.
Amen.
Kama unaamini si ukamate neema nione.
Nakamata neema.
In the name of Psalms 49 verse 15 inasemaje?
Jesus. Lakini Mungu ataniokoa na kuzimu.
Lakini Mungu, sikia inasema, but God will redeem my soul from the powers of the grave.
Atanisalimisha kutoka huko.
Ataniondoa.
Aha.
Ni kumaanisha kwamba huyu mtu anaitwa Daudi, kuna wakati ulifika na alikuwa anatembea na roho ya makaburi.
Aha.
Na ndio maana anamuomba Mungu, anamwambia ninasue kutoka kwa nguvu za makaburi.
Aha.
Naomba Mungu leo akunasue.
Amen.
Kutoka kwa nguvu za makaburi.
Aha.
Anasue masomo yako.
Amen.
Kutokana na nguvu za makaburi.
Aha.
Waliopeleka kitabu yako ya hesabu kwa kaburi, Mungu akunasue.
Aha. Aha. Amen.
Waliopeleka sura yako kwa kaburi, naomba Mungu akunasue.
Aha. Amen.
Waliopeleka huduma yako kwa kaburi, naomba Mungu akunasue.
Aha. Amen.
Walichukua pesa yako wakaweka kwa kaburi.
Aha.
Daudi anasema God will rescue me.
Aha.
Mungu ataninasua kutoka kwa roho ya makaburi.
Aha. Aha.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie.
Aha.
Leo hii kuna kunasuliwa, mtu anaenda kunasuliwa na roho ya makaburi.
Amen. Aha.
Nasema kuna mtu anaenda kunasuliwa.
Aha.
Waliokupeleka kwa makaburi, wakajua yako imekwisha.
Aha. Aha.
Nimetumwa na Bwana nitangaze, haijakwisha kabisa.
Aha. Aha.
Maana siku ya leo Bwana atakunasua kutoka kwa roho za makaburi.
Aha. Aha. Aha.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hello somebody.
Hello.
Kuna watu ambao ni maexpert ya kupeleka kile uko nacho kwa makaburi.
Aha.
Alafu wanajua kabisa hakuna pasa atawahi jua hiyo. Na hata ukatembea kwa huduma makanisa hautawahi sikia mhubiri anaongea hizo vitu. Kwa hivyo tutakufinyilia bila wewe kujua.
Aha.
Lakini hawajui ya kwamba mahesabu ya Mungu, kuna mahali tutaingililia na mahesabu ya Mungu.
Amen.
Kuna mahali tutaingia tu.
Roho ya kiunabii ikishuka, na roho ya kimitume ikishuka, kinachotukula Bwana atatumana tuokolewe. Wangapi wanasema wanahitaji kukombolewa kutokana na hii roho?
Mimi hapa.
Sema Bwana Yesu, niokoe kutokana na roho ya makaburi.
Bwana Yesu, niokoe Kutokana na roho ya makaburi.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sikia Hosea chapter 13 verse 14 vile inasema. Hosea 13:14. I will ransom you, I will ransom them from the powers of the grave. I will redeem them from death. Nimekuambia hii maroho inatembeaga ikiwa mbili. Grave and death. Hosea 13 verse 14. I will ransom you. Nitawanasua kutoka kwa roho ya makaburi.
Yanibidi kuwakomboa hawa watu kutoka kuzimu.
Ilibidi ni wakomboe wale watu kutokana na roho ya makaburi, roho ya kuzimu.
Sharti ni waokoe kutoka kifo.
Anasema ilinibidi. Huyo ni mtu ambaye kuendelea ilikuwa imeshindikana. Kufanikiwa ilikuwa imeshindikana. Kupenya kibiashara ilikuwa imeshindikana. Ndoa zilikuwa zimekataa. Huduma ilikuwa imekataa. Maandiko inasema ilinibidi ni munasue kutoka kwa roho ya kifo na makaburi. Nasema leo imemubidi Mungu akunasue.
Amen.
Na nakwambia ukinasuliwa leo. Ukinasuliwa leo. Today is a game changer in your life. I say today is a game changer. This message is a game changer. Your life will never remain the same again.
Amen.
Kama unaamini si uteremshe neema.
Nateremsha neema.
Anasema ilinibidi ni wanasue kutokana na roho ya kuzimu, roho ya makaburi. Inua mikono yako, sema roho ya makaburi.
Roho ya makaburi.
I kick you out of my life.
I kick you out of my life.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kitabu kile cha Marko chapter 5 verse 1 to 6. Yesu mwenyewe na yeye hapa anaamua kwenda kwa makaburi yenyewe. Maana makaburini kuna nafsi za watu zimeshikwa. Kuna roho za watu zimeshikwa. Kuna biashara zimeshikwa. Makaburini haya unayaona kuna kisilani. There is a mystery in the graves. Amen.
Amen.
Maana wale watu wangekuwa madaktari walikufa bila kuwa madaktari, na ni kaburi inajua peke yake. Wale watu walikuwa supposed kuwa na magari walikufa wakiwa hawana magari, na hakuna mtu anajua, ni kaburi inajua. Ndio wanasemanga the richest place in this world is not gold mining sites in Congo or South Africa. The richest place in this world is in graveyard. Ndio kuna daktari alikufa bila kutibu mtu. Kuna pilot alikuwa kuwe pilot alikufa bila kuendesha gari, ndege yake. Glory to God.
Amen.
Katika makaburi kuna pastor. Pastor wa mega church, kanisa ya watu 100,000, alikufa bila kuhubiria mtu mmoja. Kaburi tu ndio inajua, hakuna mtu mwingine anajua. Inaitwa the mystery of the grave. Na ndio maana ninakuombea siku ya leo. Hautaenda kaburini na magari yako.
Amen.
Utaendesha hapa duniani.
Hallelujah.
Hautaenda kaburini na manyumba hukujenga. Utajenga uyakae hapa.
Amen.
Nasema hautaenda kaburini na madigrii hukusoma. Oh my God. I say malaba sakata labaya. Pigia Yesu makofi mazuri. Hizi kaburi huwa unaziona ziko na wanabiashara wakubwa walikufa hata bila kuuza kitunguu moja. Hata hawakujua kama walikuwa na biashara ndani yao. Kuna waimbaji walikufa wako kwa makaburi, waimbaji wakubwa sana, lakini hawajawahi imba wimbo hata moja. Ni kaburi tu inajua ilimeza mtu na ikameza kipawa yake, ilimeza mtu na ikameza pesa yake, ilimeza mtu na ikameza magari yake. Believe me or not, kuna watu wako mbinguni saa hii, washafika mbinguni, walikuwa watu wameokoka, lakini wanajiangalia wanashindwa. Amen.
Amen.
Wanaambiwa ile nyumba ilikuwa ni yako, lakini hukujenga. Angalia, anaona tena kaburi imemeza masomo yake. Anaambiwa wewe ulikuwa msomi mkubwa, lakini hata shule ni dropout, aliwachia katikati.
Am I talking to somebody?
Yes.
Inua mikono yako, sema nimekataa kwenda kwa kaburi
Nimekataa kwenda kwa kaburi na mali yangu.
na mali yangu. Hallelujah.
Amen.
Sema nimekataa kuingia kwa kaburi na pesa zangu bila kuzitumia.
Nimekataa kuingia kwa kaburi na pesa zangu bila kuzitumia.
Sema kwa ndege nitaingia.
Kwa ndege nitaingia.
Sema kujenga nitajenga.
Kujenga nitajenga.
Na injili nitahubiri.
Na injili nitahubiri.
Siupigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Inaitwa the mystery of the graveyard. The mystery of the graveyard. The mystery. Watu wanakufa na ndoa zao, harusi zao na hawakuziona. Amen.
Amen.
Wanakufa na madigrii zao hawakuiona. Maana kaburi iliwameza na kaburi ilimeza vitu vyao. Na hiyo ndio maombi nataka nikuombee leo. Ya kwamba hakuna kaburi itameza mjengo yako kabla hujaijenga.
Amen.
Na hata ukiijenga haitamezwa.
Hallelujah.
Ukipiga piga makofi hiyo neema inakuangukia.
Hallelujah.
Anasema hiyo makofi si nzuri sana leo.
Hallelujah.
Sema roho ya makaburi.
Roho ya makaburi.
I command you in the name of Jesus.
I command you in the name of Jesus.
Out.
Ha.
Out.
Ha.
Out.
Ha.
Out.
Ha.
Out.
Ha.
In the name of Sema my destiny will not be cut off
Jesus. My destiny will not be cut off by the powers of the grave.
by the powers of the grave. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Can you celebrate Jesus?
Hallelujah.
Am I helping somebody today?
Yes.
Are you ready? We fight these powers.
Yeah.
We command them to lose your money, lose your property, lose your family, lose your career, lose your ministry.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
I prophesy under this grace, big people are going to be born today.
Aha. Amen.
Mighty men of God are going to be born today.
Amen.
Watu wakubwa wanaenda kuachiliwa.
Hallelujah.
Kama uko hapo sema hallelujah.
Hallelujah.
Inasemaje? Marko chapter 5 verse 1 to 6.
Basi wakafika katika nchi ya Wagerasi, ng'ambo ya ziwa.
Aha. Aha. Aha.
Mara tu Yesu aliposhuka mashuani, mtu mmoja aliyepangawa na pepo mchafu alitoka makaburini akakutana naye.
Aha.
Mtu huyo alikuwa akiishi makaburini, wala hakuna mtu aliyeweza tena kumfunga kwa minyororo.
Aha. Aha. Endelea.
Mara nyingi walimfunga kwa pingu na minyororo, lakini kila mara aliweza kukata hiyo minyororo na kuzivunja hizo pingu.
Endelea. Aha. Aha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu siku moja aliamua safari. Na raundi hakuwa anaenda mjini, hakuwa anaenda town, na hakuwa anaenda kwa boma ya mtu. Aliamua leo hii deliverance ni kufungua watu kutoka na roho za makaburi. Na maandiko inasema akaenda mpaka kwa makaburi. Na alipofika pale akakuta mtu ako pale. Amen.
Amen.
Yule mtu anakaa kwa makaburi, amefungwa na uchawi wa makaburi. Alihamishwa kutoka kwa baraka zake akaletwa kwa vitu vilivyokufa, kwa hali iliyokufa. Aliondolewa kwa baraka zake akaletwa kwa hali ya kiuchawi. Inua mikono yako, sema aliyenipeleka makaburini leo ananaswa na moto katika jina la Yesu.
Aliyenipeleka makaburini leo ananaswa na moto katika jina la Yesu.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Yesu akaenda kuokoa mtu ambaye alikuwa amewekwa makaburini. Hiyo story ikiendelea pale, ni vile hatuna time ya kuisoma, lakini itakushangaza sana. Baada ya Yesu kukomboa yule mtu na kumuondoa roho za makaburi, maandiko inasema yule mtu alifanyika kuwa mhubiri. Na hakuwa mhubiri tu wa kuhubiri Kenya, alikuwa mhubiri wa kuhubiri nation to nation, nation to nation. Mtu mmoja aseme amina.
Aha. Amina.
Maandiko inasema alienda kwa miji 10 akihubiri. 10 cities. He was international preacher. Glory to God.
Aha. Amen.
Lakini angalia vile maroho ya makaburi ilikuwa imemkamata.
Aha.
Maroho ya makaburi ilimuondoa kwa mke wake. Maroho ya makaburi ilimuondoa kwa watoto wake. Maroho ya makaburi ilimtoa kwa biashara yake. Maroho ya makaburi ilimtoa kwa kazi yake. Alikuwa ni mtu mwenye uwezo fulani. Alikuwa ni mtu alikuwa na neema fulani. Kuna mtu uko hapa unatembea vizuri, lakini maroho ya kaburi ilikuondoa kwa biashara yako, ilikuondoa kwa mali yako, ilikuondoa kwa vitu vyako.
Aha. Aha.
Leo hii katika jina la Yesu nimekuja kukufungua na nikuconnect na baraka zako.
Aha. Amen.
Ni kuconnect na huduma yako.
Aha. Aha.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Inua mikono yako, sema roho ya makaburi toka katika maisha yangu.
Roho ya makaburi toka katika maisha yangu.
Amen.
Amen.
Nisikize, wacha nikuonyeshe vile roho ya kifo na kaburi huwa zinafanya kazi. Roho ya kifo na kaburi kazi yake ni kutenganisha wewe na nafsi yako na spirit yako. Mtu ako na vitu viwili. Kuja madam, kuja hapa. Mtu ako na vitu viwili. Kuja tu, kuja hapa, kuja hapa. Mtu ako na vitu viwili viko ndani yake. Huyu anaitwa soul ama nafsi. Huyu anaitwa spirit. Haleluya.
Amen.
Spirit ndio huwa inachukua baraka inapatia soul. Soul ndio huwa inafanya ina manifest hapa. Kwa mfano, nikitabiri chukua gari, huyu ndio huwa anachukua. Wakiwa wawili wako ndani ya Amen.
Amen.
Songa songa kidogo, songa songa hivi. Songa hapa na wewe karibu hapo. Mahali unaweza shika huyu hapa. Mahali unaweza na wewe mahali songa songa na wewe mahali unaweza. Aya, teremsha. Nikisema pokea nyumba, huyu ndio huwa anachukua. Fanya mkono wako namna hii. Hivi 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 hivi. Yes. Nikisema hii ndio gari, pokea gari, anachukuanga namna hii, anapatia hii mkono ingine, patia hii mkono yako, hii mkono yako, patia huyu, huyu na wewe chukua na hii mkono. Patia hii mkono, patia huyu. Gari inakuja kutokea hapa.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Sasa huyu ni mwili wa kawaida, lakini utakuwa na gari, utakuwa na pikipiki, utakuwa na biashara, lakini ile roho iliunda ile kitu ni ile, ikapatia nafsi, nafsi ikapatia mwili. Tunaenda pamoja?
Yes.
Tunaenda pamoja?
Yeah.
Sasa roho ya kifo huwa inakuja inafanya hivi. Ndio huwa unaona tunaombea mtu hapa na hajijui yako wapi. Roho ya kifo huwa inakuja hivi, inakuja inaondoa ule mtu wako anaitwa it's okay. Ule mtu wako ambaye anaitwa ni spirit, toka, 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 kuja, kuja, kuja hapa. Inatoa yule mtu ambaye ni spirit. Usiende hapo, simama hapo. Anatoa yule mtu ambaye ni spirit yako. Akimaliza kutoa, anajiweka yeye. Amen. Kwa hivyo utakuwa unasema pokea gari, gari yake ndio hii, lakini anakataa kupatia huyu.
Amen.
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 Unaomba, unaomba, unasikia maombi inapenya, lakini haisaidie yule. Na ndio maana unaweza tabiriwa na unanenewa baraka, lakini mradi yule mtu wako hayuko na wewe, hautapata. Na leo nakuja kuondoa huyu, nimuondoe na nilete huyu.
Aha. Aha.
Aya, ya, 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 ya. Ndio nikimpatia baraka, apatie nafsi yako, nafsi yako ipatie wewe, na ubarikiwe na uinuliwe.
Hallelujah. Aha. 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 Amen. Amen.
Sema yes.
Yes.
Kwa hivyo roho ya kifo kazi yake ni kutenganisha huyu na hawa. Na ndio maana mtu akifa huwa tunasema ametuacha, lakini bado ako, lakini hawa wameenda. Amen. Unasikia, mnaanza mkarudi. Unasikia amekufa. It's okay, thank you, appreciate. Unasikia amekufa. Amen.
Amen.
Maana roho alikuja akawatenganisha. Roho ya kifo kuna kitu inaelewa. Inaelewa kabisa, ikianza kukata uhusiano wa roho yako na nafsi yako na mwili wako, kutakuwa na shida. Unani understand vile nasema?
Yes.
Mtu huwa anakuwa mgonjwa namna gani? Mtu huwa analindwa na spirit. Amen.
Amen.
Spirit ikitolewa, mtu ule anaweza kuwa mgonjwa haraka sana. Lakini roho ikiwa karibu huwa inalinda. Roho ni watchman. Leo nakuregeshea roho yako.
Amen.
Nasema nakuregeshea roho yako.
Amina.
Nakuregeshea roho yako.
Amen.
Nasema ninakuregeshea roho yako.
Hallelujah.
So ukiwa hauna roho yako utahangaika. Maana number one, hiyo roho hailindi kazi yako. Amen. Hiyo roho hailindi pesa yako, ishashikwa mateka.
Amen.
Na ndio huyu mtu alikuwa anakaa makaburini. Nyumba yake hakuna mtu alikuwa analinda nyumba yake. Mke wake hakuna mtu alikuwa anamulinda. Huduma yake haikuwa inaendelea maana roho ilishikwa. Leo roho ya makaburi inakuachilia.
Amen.
Nasema inakuachilia roho ya makaburi.
Amen.
Sema my Father, my God.
My Father, my God.
Siku ya leo roho yangu iachiliwe.
Siku ya leo roho yangu iachiliwe.
Sema fire.
Fire.
Kwa redio sema fire.
Fire.
Facebook sema fire.
Fire.
In the name of Glory to God.
Jesus. Amen.
Nataka nikupatie mambo kama 10 kwa nini watu huwa wanaenda kwa makaburi. Kwa nini evil people goes to the grave. Alafu niombe na wewe. Amen.
Amen.
Number 1. Men and women go to the graveyard to kill the destinies of those who are living. Mtu akiona huduma inaendelea ama kuna kitu kiko na uhai ndani yako na anataka kuiua, hakuna uchawi mwingine inaweza ua hiyo kitu. Kile kinaweza kuua ni maroho ya kifo na makaburi. Amen.
Amen.
Na ndio sometimes unaweza ona ulikuwa unaendelea vizuri, hiyo kitu pia inakwisha, unajaribu kuirudisha hairudishiki. Unainua kabiashara akainuki tena. Maana mtu alikuendea kwa makaburi. Sema leo, aliyeniendea kwa makaburi ananaswa na hiyo makaburi leo.
Leo aliyeniendea kwa makaburi ananaswa na hiyo makaburi leo.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Number 2, men and women go to the graveyard to make covenant with the dead in order to afflict the living. Wanaenda kwa makaburi, wanaongea na roho za wafu na wanaweka maagano na matambiko na wanataja mtu aliye hai, wanamwambia wewe roho usiwahi achilia yule mtu. Kwa hivyo unakuta kwamba ni covenant. Ndio ulisikia jana tukiombea mtu hapa, ile maroho inasema tumekomandiwa. Tumekomandiwa tumuue. Amen. Tunaiambia si utoke. Tuliamrishwa. Kwa sababu gani? Yule anataka kuua yule mtu aliweka covenant. Na ni mpaka ile covenant ivunjike ndio ile roho itoke. Covenant yote uliwekewa na roho ya kifo ninaivunja leo.
Amen.
Amina kidogo sana leo.
Amen.
Nasema covenant yote uliwekewa kinyume na maisha yako.
Aha. Aha.
Wakaunganisha roho ya kifo.
Aha.
Hiyo covenant tunaivunja.
Amen.
Utaishi na wala hautakufa.
Aha.
Biashara yako itaishi na wala haitakufa.
Amen.
Masomo yako itaishi na wala haitakufa.
Amen.
Huduma yako itaishi na wala haitakufa.
Amen.
Kipaji chako kitaishi na wala hakitakufa.
Amen.
Pesa yako itaishi na wala haitakufa.
Amen.
Ndoa yako itaishi na wala haitakufa.
Hallelujah.
Kama unaamini telemusha neema.
Nateremusha neema.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Number 3, the wicked people, men and women who are wicked, they go to graveyard to bury the stars of the people who are living. They go to the graveyard to bury. Wanaendanga kwa makaburi kuzika nyota za watu ambao wanaishi. Na ndio hiyo nimekuambia. Huwa wanaimbia, wanaenda wanafanya ibada. Ibada kabisa. Wanaimba nyimbo za wafu. Wanaimba, wanaimba, wanasema hata turudishe mchanga mahali ilitoka. Hizo vitu vyote unazionanga kwa mazishi. Kuna watu huwa wanaifanya. Na saa hiyo hakuna mtu alikufa, wanaua mtu ama wanaua nyota ya mtu.
Aha.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Na ndio unaweza kuwa ulikuwa unaona uko na uwezo wa kupata vitu, unakaa sasa huna uwezo wa kupata tena. Hata ukang'ang'ana namna gani hauna uwezo, leo hii nakurudishia uwezo yako.
Amen.
Nasema ninakurudishia uwezo wako.
I receive.
2022 kaa tayari.
Aha.
Nasema kaa tayari.
Amen.
Utainuka tena. Nasema utachipuka tena mzee.
Hallelujah. Amen.
Utachipuka tena.
Aha.
Kimaombi utachipuka tena.
Amen.
Kihuduma utachipuka tena.
Amen.
Kiupako utachipuka tena.
Amen.
Hata kihela utachipuka tena.
Amen.
Kitaaluma utachipuka tena.
Amen.
Wangapi wanataka kuchipuka tena?
Mimi hapa
Sema ninachipuka tena.
ninachipuka tena.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Number 4, the wicked people go to the graveyard to obtain political power and the power of influence. Amen.
Amen.
They go to obtain power politically, leadership wise. Hawa viongozi unaonanga wanajua kudanganya wewe hivi. Unawachagua na wanaenda na wanapotea kabisa na hawakuji tena. After 5 years wanakuja. Wanasema tuko hapa mkutano Kathekani. Nyinyi wote kama watu hawana akili, unaenda kusikiza mtu ambaye amewadanganya miaka 20. Na unaona watu wamejaa hapo kutoka asubuhi, twetele twetele mheshimiwa. Na baike ndo hao nenga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ukiambiwa ukuje kanisa huwezi kuja.
Glory to God. I say glory to God.
Amen. Amen.
Lakini mwanasiasa anapita kwa barabara, anaenda, unaenda kukaa hapo kutoka asubuhi mpaka jioni. Huwa wana control watu na kitu inaitwa roho ya makaburi.
Aha.
Sema Bwana Yesu, siku ya leo, kiongozi yeyote anatumia roho za wafu, tutamkamata siku ya leo katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, siku ya leo, kiongozi yeyote anatumia roho za wafu, tutamkamata siku ya leo katika jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Oh, maybe mnafanya kazi na mtu, ni wakati wa maybe kuongezwa madaraka, kuongezwa mamlaka. Hawa watu wote unawaonanga, nisikize vizuri. Hawa watu wote unaonanga wanainuliwa kwa kazi na hawamjui Mungu, hawafungangi kama wewe, hawainui sadaka ya madhabahu, hawaendi ibada kama wewe, wanatumianga hizi nguvu ninaongea juu yake. Haleluya. Na ndio maana unasikianga unakataana na wao kabisa. Hujui kwa nini mnakataana, lakini unasikianga tu mna crash. Amen. Unasikia tu mna crash tu. Maana ule uwezo ako nao. Lakini ukimwangalia akiongea anakaanga ako na power ya influence. Unaona watu wanamsikiza. Amen. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, aliyeinuliwa mbele yangu akitumia nguvu za makaburi, leo ninakupokonya hiyo uwezo.
Bwana Yesu aliyeinuliwa mbele yangu akitumia nguvu za makaburi, leo ninampokonya hiyo uwezo.
Na nataka niombee watu zaidi ya wanne hapa. Mungu akupe uwezo wa kufuta mtu kazi.
Aha.
Unaomba tu unasema kama unatumia nguvu za giza, nimekufuta kazi.
Aha. Amen.
Wangapi wako tayari kupokea hiyo neema?
Mimi hapa.
Pokea hiyo neema.
I receive it.
Pokea hiyo neema.
I receive it.
Pokea hiyo neema.
I receive it.
Masaa ya kuhangaishwa na viongozi wanatumia nguvu za kifo na mauti imekwisha.
Aha.
Nasema hiyo saa imekwisha.
Aha.
Hata kama ni kiongozi, either atoke ama aondolewe.
Aha. Aha.
Atoke ama aondolewe.
Aha.
Sema wataondoka. Wacha nikuambie, mtu yeyote amekaa kwa space yako, saa hii tunamuondoa.
Wataondoka. Aha. Aha.
Mtu yeyote amekalia kiti chako cha madaraka, tunamuondoa.
Aha. Aha.
Sema anaondoka. Pigia Yesu makofi mazuri.
Anaondoka. Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Number 5, the wicked people go to the graveyard to arouse the spirit of dead to torment the living.
Aha.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Huwa wanaenda kwa roho, kwa makaburi, wanainua zile roho. Sababu mtu mchawi akienda for example, akifanya hiyo uchawi ya makaburi, akienda kwa kaburi ya mtu alikufa, anaweza akaita ile maroho yote yalimuua. Kama ilikuwa ni cancer anaita, kama ilikuwa ni blood pressure anaita, kama ni diabetes anaita. Anapoita anaituma kwa wale watu wanaishi. Amen.
Amen.
Wakikutumia hiyo roho tena, itakula wao na familia zao.
Aha. Amen.
Nasema itakula wao na familia zao.
Amen.
Kama unaamini sema hallelujah.
Hallelujah.
Number 6, the wicked people go to the graveyard to kill destinies of people.
Aha.
Wanaendaka kwa makaburi kuua hatima za watu. Na ndio unaonaga sipendi hii roho ndogo mimi. Maana watu wanauawa, watu wanauawa, watu wanamaliziwa destiny. Unaona tu hapa. Mtu ambaye ungeenda mbali unaona tu hapa na huwezi pita hapo. Ndio ni zile naziitanga miujiza iliyopooza. Amen.
Amen.
Lame miracles. Unatosheka na kamuujiza ka 500. Walikukatia destiny. Wewe ni millionaire. Wewe ni billionaire.
Aha.
Unatosheka na kabiashara ambao kanakupatia 1000 kwa siku. Na wewe ni millionaire.
Aha.
Sema nimekataa.
Nimekataa.
Kama wewe ni mchungaji unatosheka na kahuduma kadogo.
Aha.
Ati kwa sababu kuna watu 300. Unahubirianga watu 300, unaona kama wewe ni mbingwa, kumbe umekatwa. Hiyo nimekataa.
Aha. Me too.
Inua mikono yako, sema destiny yangu itafunguliwa
Destiny yangu itafunguliwa katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Unaendesha gari kadogo tu kadogo kama utu tumesimama hapa, alafu unaonanga umefika, alafu wala watu wako chini yako wanaonanga uko mbali, na hakuna mahali mbali huko. Wewe sio wa hiyo kiwango. Wacha nikuambie, hizi nguo umevaa si zako, ni za mfanyakazi wako.
Aha. Amen.
Hiyo shamba unakaanga hata si hiyo ni kashamba kadogo.
Aha.
Hiyo nyumba unalala ni ya mfanyakazi wako.
Aha.
Ay, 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 ay.
Amen.
Nasema kuna kuinuliwa, mtu anaenda kuinuliwa.
Kuna kuinuliwa, mtu anaenda kuinuliwa.
Hallelujah.
Hiyo pesa iko kwa akaunti yako, hiyo ni mchezo wa pesa.
Hallelujah. Aha.
Mungu atakuinua. Mungu atakubariki.
Amen.
Mungu atakuwezesha.
Amen. Aha.
Pokea baraka.
I receive.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Destiny yako inaweza ikakatwa na hutajua kama imekatwa. Unaonanga umefika. Na especially ukizungukwa na watu ambao hawaoni mbele, watakuonekana nje wakuambia umefika na kumbe hujafika. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Ndio mimi huwa ninakuambia hivi, jiunganishe na wale watu wanaona mbele zaidi yako.
Amen.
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 Ndio ukienda kuwaonyesha ile nyumba yako umejenga nyumbani, wanakuambia hii mchezo mpaka siku hizi unachezanga hii mchezo wa kujenga kanyumba ya aina hii, na wewe ulikuwa unaona uko mbele. Amen.
Amen.
Wanaenda na wewe kwa nyumba yako. Unafungua nyumba wanakuta uko na kale kati. Kuna ka TV kadogo sana ni kama ka watoto, kanaitwa ka 14 inch. Kana ka hivi. Najua yako ndiko uko nayo. Hiyo sio TV, hiyo ni toy. Hallelujah.
Amen.
Anakuambia Jesus, kumbe unakuanga na TV. Na si TV ni toy. Hallelujah.
Amen.
Unatoa simu anakuambia Jesus, hii simu ulinunua lini? Hai, uko na simu kubwa. Na sio simu, simu yoyote iko chini ya 15,000. Sio simu, hiyo ni simu ya mfanyakazi kwa nyumba. Unaona hata huwezi kusema amina maana hata ya 10 hauna. Unajua kuna tusimu tungine twa ujinga. Hiyo nafikiri hiyo simu zilikuwa za umbwa, hazikuwa za watu. Inatoka ati 1000. Simu inatoka nini? Hiyo simu ya M-Pesa haiwezi ikatumwa. Hata mtu akitaka kukubariki hawezi kukubariki na more than 1000. Ndio maana unakuanga na kasimu ambao watu hawaikangi pesa. Na alafu kanabadilika kanakuwa kufululiza. Umefululiza, mtu akitaka kutumia pesa unasema acha nikupatie namba nyingine uweke. Kuna watu, unajua kuna watu ukiwaangalia unaona destiny zimeisha. Kuna watu huwa wanapigia. Kuna kitu juzi mimi sijui kama ilikuweko. Ati ukitaka kupigia mtu simu, hiyo kitu inampigia inamwambia sijui apige. Hiyo kitu inaitwaje?
Reverse.
Haki kusema ukweli, kama wewe ni mshirika wa nyumba hii, acha nikwambie ukweli. Nikwambie ukweli. Kama umewahi nipigia hiyo kitu nishakublock kitambo. Ukinipigia hiyo kitu hata kunanga kuongea block na kublock direct. Afadhali unitumie please call me. Ama afadhali uniflash ya kuflash kwa ukweli. Lakini hiyo kama umewahi nitumia na sasa umewahi nipigia na usikiangi simu ikiingia, nilikublock kitambo sana. Hiyo ujinga na ushetani. Inua mikono yako sema hiyo maroho.
Iyo maroho 2022 siingii nayo.
2022 siingii nayo. Glory to God. Na ninakupatia ruhusa kuanzia siku ya leo.
Amen.
Mtu akikupigia hiyo kitu block.
Amen.
Hao ni wana watu wanaturudisha nyuma.
Aha.
Hallelujah.
Amen.
Aliyekukatia destiny.
Aha.
Leo hii hiyo destiny tunaifungua.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wacha nikusaidie na kitu kimoja kilinisaidia. Nilisema hata kama sina vitu na sina pesa, hiyo hainizuilii kufikiria mambo makubwa.
Aha.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuanzia leo hata kama una pesa usifikirie mambo madogo.
Aha.
Usifikirie mambo madogo.
Amen.
Fikiria mambo makubwa.
Aha.
Enda bunumba kwaku umonde wapi kabu kithekane kwaku.
Aha.
Ithimie nyumba ya lumu 16.
Amen.
Na ndwase no kuongela ngoloba yulu wake.
Aha.
Ndukesie kuswania maundu manene. Nondo ni maandiko masia undu mundu uswania niw'o tilie.
Amen. Aha.
Ti undu mundu ina mbesa ciana.
Aha. Aha.
As the man thinketh, so he is.
Aha.
Afikiriavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Aha. Aha.
Ninakufungua katika jina la Yesu.
Aha.
Nasema nafungua destiny yako.
Aha.
Aliyepeleka destiny yako kwa makaburi, leo ninaiamrisha ifufuke.
Aha. Amen.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Kuanzia leo siongeange mambo ya tupesa kidogo. Amen.
Amen.
Nenda kuwa nthini wa conversation yaku ndunena mundu ndumwie wendo wa kindu cha milioni 3, milioni 4, milioni 3.
Amen.
Wona nda ukulia siuma ba no suti category yaku.
Aha.
Amen.
Amen.
Nendo thoa ona wetha wendo thoa mboki ambio nena maundu ma uthoa mboki kunena kuthoa mboki ti kuthoa lakini wambia kuiya maswanio basa.
Aha.
Wona kateka kabete ndo asia kano ni thowe. Na wona mundu kukuli imbesa ukaumya ba nduma na mundu ucio ena mabeba makabulini.
Aha.
Na ndumutia bio. Na patoneka ndumblock namba yake.
Aha.
Ndumanthana na andu me ukuya ino uthowe.
Aha.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Wangapi wanataka kuinuka leo?
Mimi hapa.
Wangapi wanataka kuinuka leo?
Mimi hapa.
Inua mikono yako, sema ninapenya kupenya katika jina la Yesu.
Ninapenya kupenya katika jina la Yesu.
Sema Jesus.
Jesus.
Amen.
Amen.
Nikiwa kijana mdogo kitambo sana. Kitambo nikianza kuhubiri, nilikuwa naambia watu, nilikuwa nasema nitakuwa nikipatia watu chakula. Amen. Believe me or not, nikiwa kijana mdogo, nikiwa sijaoa, kuna wakati nilisimamisha kalori kakiwa na 17,000 mambando na maunga, nikapatia watu. Jana nashukuru Mungu, over 50K.
Amen.
I bless you, I bless you, I bless you.
Amen.
Kwa sababu na pastor kumya sindo zaidi ya 50,000 anengea no maka yesu na angetia shirika. Amen.
Amen.
Izo zote tawa kuadhimwa.
Hallelujah.
Ne na wa nena ni sikuka.
Amen.
Tingiza jirani yako, mwambie umekaa karibu na milionea.
Umekaa karibu na milionea.
Hey, bilionea. Kuna mtu amesema hata si milionea, bilionea.
Umekaa karibu na milionea.
Ukiona mtu anakuangalia hivi hivi, ujue hiyo ndio tunaitaka roho ya makaburini iko ndani ya kanisa. Tingiza mtu mwambie umekaa karibu na milionea.
Umekaa karibu na milionea.
Mwambie ya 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 ya.
Yeah, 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 yeah.
Yo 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 yo.
Yo, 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 yo. Yo, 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 yo.
Yo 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 yo.
Yo, yo, yo.
Oh my God. Hata kutembea, tembea kama milionea.
Aha.
Tembea kama mbarikiwa wa Bwana.
Aha.
Wacha kutembea ukionyesha umaskini. Wewe hapana maskini.
Aha.
Umebeba mfalme wa amani.
Aha.
Nimebeba Yesu ndani yangu.
Aha.
Sio mimi naishi tena, ni Kristo aliye ndani yangu.
Aha.
Ukiniona umeona Jesus.
Aha.
Salimia jirani yako, muulize habari yako Jesus.
Habari yako Jesus.
Hallelujah!
Amen.
Vijana pokeeni baraka.
I receive.
Mtaondoa aibu katika Kenya hii.
Amen.
Vijana mtaondoa aibu kwa makanisa.
Amen.
Nyinyi ndio mtakuwa mnakuja kutubariki tukiwa wazee.
Aha.
Mnatupatia mamilioni ya pesa.
Amen.
Kama mnaamini vijana, kamateni neema.
Nakamata neema.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Wacheni niwaambie Wakristo, usiwahi onyesha Mungu wako kama Mungu maskini.
Aha.
Never present your God as a beggar.
Aha.
Never.
Never.
I say never.
Never.
Hata siku ile ambayo hautakuwa na pesa na unaenda kukopa kwa mtu, usimpigie magoti, mwambie nipatie, kama unipatie ukae.
Aha. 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 Hallelujah.
Ay, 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 ay.
Aha.
Inua mikono yako, sema my Father, my God, do something to me today.
My Father, my God, do something to me today.
Usiongezee makosa ingine mbili. Unaomba hiyo kukopa ni makosa, alafu una begi. Nipatie, kama unipatie kaa.
Amen.
Mungu atakuja. Na tutakutana na wewe kesho, nimwambie nilipata.
Amen.
Na ni yako, niko hapa ninaendelea.
Aha. Aha.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Sio watu anakukopesha na anakukopesha na anakukanyanga na anakusema. Ukienda hapo anasema keo kitongoba. Mkope umwambie nikopeshe, nitakurudisha. Si ati sina pesa, ni vile nina kutoka hapa kwenda kutoa KCB mtoto wa ndei, ninaona ita take some time
Aha.
na unaona benki imefungwa.
Ah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Jana kulikuwa na wanaume wawili hapa. I think mmoja alikuwa Messi, sijui huyo mwingine alikuwa nani. Na walikuwa wanaongea story zao na wako wanajua kama nawasikiza. Amen.
Amen.
Sijui walianza pesa wapi. Moja sijui moja akaanza kusema, oh, hata hivi unaniona unafikiri sina pesa, niko na pesa nyingi sana, ni vile siko kwa anga ya rohoni.
Amen.
Nikasema hiyo ndio lugha nataka kuongea.
Amen.
Anaweza kuwa hata hakuwa na kitu, lakini alisema ako na pesa nyingi.
Amen.
Kuanzia leo usikae kushindwa.
Aha.
Amen.
Amen.
Nasema amen.
Amen.
Sema my Father, my God, change my story.
My Father, my God, change my story.
Wacha nikuambie, unaweza kuwa hauna habari, lakini hiki ndio kisasi cha wahubiri ambao tutanunua madege,
Amen.
helicopter.
Hallelujah.
Tunakuja tuna land.
Aha.
Apostle ameland.
Aha.
Tutakuwa tuna design yetu ya kuapia na design yetu ya kudisappear.
Aha. Aha.
Haya, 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 haya.
Hey, inua mikono yako sema mane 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 mane.
Money, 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 money.
Mane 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 mane.
Money, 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 money.
Sema roho ya makaburi.
Roho ya makaburi.
On your marks.
On your mark.
Disappear. Piga piga makofi iende.
Disappear.
Hakuna kitu kinanikasirishanga kama mtu kushindwa kufikiria. Afadhali uniambie umeshindwa kufanya kazi, lakini kufikiria usishindwe. Maana kufikiria ndio inaitangwa creating power.
Aha.
We create our world through our words.
Aha.
The world that you will live, you will create it by your words. The words, the more powerful words you speak, the more good life you are going to live.
Aha.
I am a creator of my world.
Amen. Me too.
I'm not going to wait for them to create for my world.
Me too.
I will use my word.
Me too.
My words.
My wow.
Nitatumia maneno yangu, nitaumba anga yangu.
Aha. Amen.
Wapendwa, wacheni niwaambie, 2022 hizo ndege nitaziingia, hizo ndege nitazinunua, hiyo magari nitabadilisha, hiyo benki nitajaza pesa.
Aha. Aha. Amen. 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 Amen.
Sielewi naongea na nani hapa, lakini hiyo madigrii nitafanya, hiyo ma PhD nitafanya kwa uwezo wa Bwana, maana roho ya makaburi haitaniona, haitakuona.
Na mimi hapa. Aha. Amen. Aha. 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 Aha.
Wacha nikuambie, kuna kitu kizuri ndani yako.
Aha.
Imepita Wakamba, imepita Wakikuyu.
Aha. Aha.
Kuna kitu kizuri ndani yako, na hiyo kitu ndio ninakifungua.
Aha. Aha.
Kama unaamini sema I receive.
I receive.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Inua mikono yako, sema kila roho iliyonikatizia destiny
Kila roho iliyonikatisia death out.
out. Sema kuanzia leo sitaona kama nimefika.
Kuanzia leo sitaona kama nimefika.
Safari bado inaendelea.
Safari bado inaendelea.
Wangapi wanaamini leo tukiomba kuna kitu inatendeka?
Mimi hapa.
Am I talking to somebody here?
Yeah.
And I'm telling you for free. Tukiundress maroho za makaburi, ndio utaanza kuona uhai ndani yako.
Amen.
Uhai wa mawazo.
Amen.
Unafikiria inatendeka.
Aha.
Unaomba inatendeka.
Aha.
Unaiona inakuja.
Amen.
Unakanyanga unamiliki.
Aha.
Akawaambia mahali mtakanyanga hapo mtamiliki.
Aha. Aha.
Nimepatia miguu yako ruhusa.
Aha.
Ukikanyanga hapo kuna biashara.
Aha.
Makastoma wote ni wako.
Amen.
Nasema kwa hiyo kazi ukikanyanga, promotion zote ni zako.
Aha. Amen.
Nakwambia nimepatia miguu yako uwezo na mamlaka ya kumiliki.
Aha. Aha.
Wakati wa kuondoa wachawi ni saa hii, wa kuondoa washirikina ni saa hii.
Aha. Aha.
Tutawafagia wakwisha kabisa.
Aha.
Kama unaamini teremsha neema.
Ateremusha neema.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kwa online pokea neema.
I receive.
Kwa redio pokea neema.
I receive.
Nasema pokea neema.
I receive.
Pokea neema.
I receive.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sema destiny yangu lazima ikombolewe.
Destiny yangu lazima ikombolewe.
Sema aliyepeleka destiny yangu kwa makaburi
Aliyepeleka destiny yangu kwa makaburi ataiwachilia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
ataiwachilia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi tena zaidi.
Hallelujah.
Nisome scripture moja na tuombe. Amen.
Amen.
Maana ninajua kabisa tukiombea hii kitu, hii kitu ndio imefunga watu. Hata huduma hatuwezi kubali kukaa huduma ya aina hii, hapana. Hapana, hii hatuwezi, lazima ifunguke.
Amen.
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 Yes. Lazima maredio na ma TV tutakuwa tunaingia hapa, mashine ziko kila mahali.
Amen.
Mashine ziko kila mahali.
Amen.
Lazima hii kanisa ikuwe na matajiri. Na sio kutoka nje, ni wewe uko hapa.
Hallelujah. Amen.
Mtakuwa mkimaliza ibada matajiri, kuna wale wamesimama na chakula. Mna hapa nje watu wanakula.
Amen.
Na ni matajiri wa hii church.
Amen.
Na wale wasemi amina ndio ninaongea, maroho ya makaburi iko ndani yao. Inua mikono yako, sema roho ya makaburi toka kabisa katika jina la Yesu.
Roho ya makaburi toka kabisa katika jina la Yesu.
Am I talking to somebody?
Yes.
Kutakuwa na maofisi ya mayatima na wajane. Anaenda tu anajiandikisha, uko na watoto wangapi? Niko na watoto 6. Mzee alikufa lini ama mama alikufa lini? Anaelezea, anaambiwa kuanzia leo chukua fomu hapa, jaza. Hao watoto wote leta hapa, wote tunawalipia kutoka.
Aha. Amen.
Mama moja tu hapa church tu anasema nalipia hao wote kutoka mahali watamalizia masomo.
Aha.
Amen.
Inua mikono yako, sema haleluya.
Hallelujah.
Hizi kanisa ya ati mtoto ako hapa anasumbuliwa na fees balance ya 5,000. What is that? Amen.
Amen.
Ati mtoto wa nyumba hii anakimbianga hapa anafukuzwa na no. Hiyo shida iko karibu kuja kuisha. Na itamalizwa na mtu tukimwombea leo.
Amen. Aha.
Utakuwa unasikia mama anasimama tu hapa anasema, "Pastor, nataka kusalimia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka nione wale watoto wote wako na school balance. Wote wanakuja hapa, unasomea shule gani? Aha, pesa ngapi? Aha, tupatie account. Tunaweka na wewe. 200,000 tu anapeana hapa haraka haraka tu.
Amen.
Na hakuna blood pressure.
Hallelujah.
Na hakuna kuinuka na kisilani.
Aha.
Pokea hiyo neema.
I receive it.
Ndio unaona nakusetia example. We bless people, we bless people, we bless people.
Amen.
Na ndio Paulo anasema, imitate me as I imitate Christ.
Aha.
I'm here to decree and declare.
Aha.
Ile neema iko katika hii madhabahu, ndio neema itakuwa na wewe.
Aha. Amen.
Na hakuna shetani atakuzuia.
Aha.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nataka nimalizie na kitabu cha John chapter 11 41 to 44. So they rolled the stone aside. Then Jesus looked up to the heaven and said, Father, thank you for hearing me. You always hear me. But I said it loud for the sake of all these people standing here, so that they will believe you sent me. Then Jesus shouted, Lazarus, come out. And the dead man came out. His hands and feet were bound in the grave clothes, his face wrapped in headcloth. Jesus said, unwrap him and let him go.
Yesu akamwambia.
La pasa katarima kasha. Akasemaje?
Yesu akamwambia, je, sikukuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Ehe. Aha. Aha.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Aha. Wakaliondoa ile jiwe.
Yesu akatazama juu mbinguni.
Kumbuka hapa Yesu ameenda again makaburini ndani. Ameenda kushughulikia roho inaitwa roho ya makaburi. Kuna watu wamenaswa kabla ya wakati wao. Kuna watu wamefungiwa kabla baraka zao hazijaonekana. Nimekuja kukufungua.
Amen.
Kaburi yeyote walikupeleka, tunaenda hapo leo.
Amen.
Nasema tunaenda hapo.
Amen.
Kama Yesu alienda kaburini, hapo ndipo tunaenda.
Aha. Amen.
Inua mikono yako, sema kumekujwa.
Kumekujwa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
Endelea.
Yesu akatazama juu mbinguni akasema, nakushukuru Baba kwa kuwa wewe wanisikiliza.
Aha.
Najua kwamba unanisikiliza daima, lakini nimesema hayo kwa ajili ya watu hawa waliopo hapa, ili wapate kuamini kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Endelea. Aha. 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 Endelea.
Alipokwisha sema hayo, akaita kwa sauti kubwa, Lazaro, toka nje.
Aha. Aha. Lazaro, toka nje.
Huyo aliyekuwa amekufa akatoka nje,
Aha. Huyo aliyekuwa amekufa akatoka nje,
huku amefungwa sanda miguu na mikono,
akiwa amefungwa sanda miguu na mikono, na uso wake ulikuwa umefungwa.
na uso wake umefungwa. Yesu akawaambia, mfungueni, kamwache aende zake.
Yesu akawaambiaje? Mfungueni na umwache aende huru.
Aha.
Leo nimetumwa na Bwana nikuja kuwafungua.
Aha. Aha.
Yesu akasema, fungueni yeye na muache aendelee, muache akafanikiwe, muache akaendelee na biashara.
Aha. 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 Aha.
Nimemtoa kwa makaburi, fungueni yeye na muache akafanikiwe.
Aha. Aha. Amen.
Mahali ulipo nimetumwa na Bwana, nitangaze ukombozi wako ni saa hii.
Aha. Aha.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sikia vile Biblia inasema ya kwamba alikuwa amefungwa mikono na alikuwa amefungwa macho na alikuwa amefungwa miguu. Nami nikauliza hivi, kwani mtu akikufa huwa anafungwa miguu? Kwani mtu akikufa huwa anafungwa mikono? Kwani mtu akifungwa huwa anafungwa macho? Kumbe ni wachawi ambao wanaweza wakafunga mtu hata kama anaishi, anafungwa na maroho ya kifo.
Aha.
Inua mikono yako, sema walionifunga wataniwachilia leo.
Walionifunga wananiwachilia leo.
God bless you wewe ambao unatupata ukiwa kwa TV, kwa radio, kwa social media, kwa YouTube. Hii neema ikufikie katika jina la Yesu. Ninaachilia baraka katika maisha yako.
Hiyo roho ya kifo na makaburi nimeikemea, nimeivunja vunja, nimeiwakisha moto na ninakufungua katika jina la Yesu. Ukiwa kwa redio pokea ukombozi, ukiwa kwa social media pokea ukombozi. Nimekuondolea roho ya makaburi na kifo na nimekuconnect na baraka za Bwana katika jina la Yesu. Pokea neema isiyo ya kawaida in Jesus name. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Kiilu Meshack ndio jina langu na hapa ni Kings Love Ministry Kathekani. Mungu akubariki. Tafuta siku moja ukuje tuabudu na wewe na Mungu atakubariki. God bless you so much and bye bye for now. Appreciate our viewers all over the world in the name of Jesus.
Hallelujah.